Ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2020 hapa katika viwanja vya Nyakabindi, Bariadi, mkoani Simiyu, maonyesho ambayo kitaifa hasa yanafanyikia hapa, lakini kama ambavyo unafahamu kwamba nchi yetu imegawanywa kwa kanda, kwa hiyo kila kanda wanaadhimisha, lakini kitaifa ni hapa Nyakabindi, Bariadi, wilaya mkoani Simiyu. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu sisi Ndalini Media Solution tupo kukuletea vipindi mfululizo kuanzia leo tarehe 1 ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyazindua maonyesho haya hapa, na tutakuwepo mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ndo kilele cha maonyesho haya. Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha Nane Nane Special, tunakutana tena kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Kama kawaida, wao ni washiriki, lakini si tu washiriki, miongoni mwa taasisi na wizara za serikali ambazo zimekuwa zinashiriki kwa tija kubwa sana ni Wizara ya Fedha na Mipango, kwa sababu watu wanapoingia hapa huwa wanapata elimu ya kutosha, na maonyesho haya huwa yanawaacha wakiwa na mabadiliko katika akili zao kuhusiana na ile elimu ambayo inatolewa katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Kama kawaida, basi tuko na mwenyeji wetu ambaye yeye hasa ndiye anayetukaribisha na kutuambia mwaka huu 2020 maonyesho haya Nane Nane wao wamejipanga, Watanzania wafaidi nini kutoka kwao. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Ben Mwaipaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha na Mipango. Tuko tena hapa Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu kwa ajili ya kushiriki maonesho ya Nane Nane. Sisi kama kawaida yetu tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi vitu gani ambavyo vinafanywa na wizara. Kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, naomba kuwakaribisha wananchi wote watembelee banda letu hapa, liko limependeza vizuri sana na wataalamu wako vizuri kwa ajili ya kueleza kukata kiu ya maoni yao au maswali yao. Wanataka kuulizia jinsi gani serikali inavyotekeleza masuala ya sera za kifedha na masuala ya sera za kibajeti. Kwa maana kwamba sisi kama ninavyosema wakati mwingine ndiyo injini ya uchumi wa nchi hii. Ni kwamba tunasaidia serikali kukamilisha mipango yake ya maendeleo ya kusaidia utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa sababu tunatafuta fedha. Sasa hapa tuna idara mbalimbali. Tuna vyuo vyetu pia, kuna vyuo ambavyo viko chini ya Wizara ya Fedha, kuna taasisi ya uhasibu pale Dar es Salaam wako hapa, chuo cha usimamizi wa fedha AFM wako hapa, tunao mamlaka zetu za usimamizi wa masuala mbalimbali ya kiuchumi. Kwa mfano kuna CMSA, kuna PPRA ambao wanahusika na masuala ya manunuzi, lakini pia tuna watu wa takwimu NBS, tuna vyuo kama nilivyosema. Kwa hiyo hapa kwetu kuna idara nyingi kweli kweli. Fedha, masuala ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali au kodi za serikali kwa ujumla wako hapa. Kwa mfano GPG inatubeba kama wizara kwamba mapato yetu yanakwenda juu sana kwa sababu ya mifumo ambayo tumeiweka. Nilikwambia zamani kwamba tulikuwa na GPG, sasa hivi kuna mfumo unaitwa MUSE. Huo mfumo ni kwamba wenyewe umekuja kudhibiti matumizi, yani kusimamia matumizi ya serikali, kwamba leo wewe ulipanga kutumia bajeti ya labda shilingi milioni 200 kwa kitu fulani. Kwa mfumo unakwambia bwana, bajeti yako ni hii, usizidi hapa. Kwa ile mambo ya kuvuka bajeti hayatakuwepo sasa, au kufanya matumizi ya hovyo hovyo ambayo hayana udhibiti serikalini kutakuwa hakuna sasa. Ni mfumo unaongea na kompyuta tu. Kwa hiyo hilo tunaamini kwamba itaongeza tija ya masuala maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, niwakaribishe wananchi wa Nyakabindi waje katika banda letu wajifunze, lakini pia wataalamu wetu wako tayari. Kwa mfano utazungumza na GPG na wengine wote mpaka wananchi waelewe kama nini tunachokifanya.
Mtazamaji, kama ambavyo mwenyeji wetu ametukaribisha tuweze kuzungumza na wataalamu wa mfumo huu wa GPG hapa ndani ya banda ya Wizara ya Fedha na Mipango, basi moja kwa moja tunakukaribisha basi na uweze kupata elimu hii, lakini kikubwa zaidi kuna application ambayo ipo, application ya GPG, wanataka Watanzania waweze kuifahamu. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Emmanuel Maendaenda, ni afisa TEHAMA wa Wizara ya Fedha na Mipango. GPG ni mfumo wa kielektroniki ambao unatumika kulipa huduma za serikali. Huduma za serikali zote tunasema zinalipwa kupitia mfumo wa GPG. Huu mfumo uko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango na unasimamiwa na wizara na Idara ya Usimamizi wa Mifumo ya Kifedha. Kwa hiyo madhumuni au malengo makubwa ya mfumo wa GPG ilikuwa ni kuweka uwazi katika makusanyo au mapato yote ya serikali. Kwa unasema kupitia GPG serikali ina uwezo wa kuona taarifa za makusanyo ya taasisi zake zote. Lakini sio vile vile kuweka tu wazi, ila pia ilikuwa ni kurahisisha huduma, namna ya kulipia huduma za serikali kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi tunasema sasa hivi wanalipa huduma za serikali kwa kirahisi zaidi Kupitia GPG. Namna ya kulipa kupitia GPG, unafika katika ile taasisi ambayo unahitaji huduma. Hiyo taasisi yenyewe ndio inakuwezesha ni namna gani unaweza ukapata hiyo bili yako, au tunasema ankara ya kulipia. Kwa kuna taasisi ambayo inaweza ikawa imekuwezesha wewe kuweza kupata popote pale, labda kwenye system au wana website. Kwa ukifanikiwa kupata ile bili yako, tunasema ile bili inakuja na namba maalum ya kulipia ambayo tunasema ni kumbukumbu namba au control number, inaanza na 99. Kwa ukipewa ile control number, namna gani sasa unaweza kulipia? Namna ya kulipia, utafika moja kwa moja kwenye benki ambayo ile taasisi imefungua akaunti yake ya makusanyo. Ukipewa ile bili yako pale chini itakuonyesha zile ni benki zipi ambazo unaweza ukalipia. Kwanza ukaenda moja kwa moja benki ukafanya malipo yako, au unaweza ukalipa kupitia mawakala wa hizo benki, au vile vile unaweza kulipa kupitia mitandao ya simu. Vile vile unaweza kulipa kupitia application ya GPG. Kwa GPG tumekuja na application ambayo inapatikana kwenye ukiwa na simu ya Android utaipata kwenye Play Store, ukiwa na simu za iPhone utaipata kwenye App Store. Ukidownload application yako inakusaidia kufanya vitu vingi sana vya malipo ya serikali. Unaweza ukafanya verification ya bili yako. Ulishai kulipia bili, labda ni bili ya maji au ni bili ya kiwanja, unataka uverify au uhakiki yale malipo kama yalifanikiwa. Unaenda moja kwa moja kwenye application yako, unaenda sehemu ya kuverify, utachagua unataka ufanye verification au uhakiki kwa kutumia kitu gani. Pale itakupa option ya kuweka control number, utaweka control number yako. Lakini vile vile kama unataka utumie receipt ya benki, unaweza kuweka receipt ya benki ukafanya verification ya hayo malipo. Lakini vile vile pia unaweza ukaverify au ukahakiki kwa kutumia GPG receipt number. Ukifanya malipo ya GPG nao GPG inakupa receipt. Kwa unaweza ukaverify kwa kutumia GPG receipt. Ukiverify kama malipo yalikamilika itakuletea pale, utaona hiyo inakuwa ni receipt yako. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kufanya kupitia application, unaweza ukapata bili yako ya maji au bili ya taasisi yoyote ile ambayo ina mfumo wake wa ndani ambao umekuwezesha wewe kuweza kufanya self service popote pale. Kwa kupitia application unaweza ukaenda sehemu kama ni maji, ukachagua mamlaka ya maji husika ambayo upo, labda upo Simiyu, uko Dodoma, uko Dar es Salaam, utaweka pale account namba yako ya mita, itakuletea bili yako. Kwa hiyo ikuletea bili yako itakuletea na control number moja kwa moja ya kuweza kulipia. Kupitia application hiyo unaweza ukafanya malipo yako na ukapata message ambayo inakuhakikishia kwamba malipo yako yamekamilika. Hiyo message itakuwa imeandikwa GPG. Lakini vile vile kupitia application tunasema vitu vingi sana vimerahisishwa. Ukitaka ufanye, labda unataka ujue kama gari lako linadaiwa, kuna sehemu ambayo ukienda utaona kuna polisi. Ukiingia kwenye polisi pale unaweza ukafanya assessment ya gari lako. Assessment ya gari lako unaweza kufanya kwa kutumia plate number ya gari, lakini vile vile unaweza ukafanya assessment kwa kutumia tunasema ile leseni yako. Utaweka leseni namba ya kwako, itakuletea. Kama gari linadaiwa itakuonyesha pale. Kama halidaiwi haiwezi kuletea bili yoyote. Kwa nasema GPG imekuja kurahisisha sana namna ya kulipia huduma za serikali na kuzisaidia taasisi katika ukusanyaji. Kwa sababu kabla ya GPG changamoto kwenye ukusanyaji zilikuwa ni nyingi sana. Kila taasisi ilikuwa na utaratibu wake wa kukusanya. Kwa complications zilikuwa nyingi sana kwa wananchi. Wananchi wengi walikuwa wanashindwa kulipia huduma, sio kwamba hawana fedha za kulipia, lakini kwa sababu utaratibu ulikuwa sio rafiki. Kwa utaratibu usipokuwa rafiki wa namna ya kulipia huduma za serikali, wananchi wanashindwa kulipia. Mwananchi akishindwa kulipia huduma ya serikali, maana taasisi au serikali inakosa mapato au inapoteza mapato. Kwa GPG imekuja kurahisisha, imekuja kuboresha, wananchi wanalipa huduma zao kiuharaka zaidi na kiufasaha. Mwananchi akifanya malipo pale pale kwenye simu yake atapata message kama alipa kwa simu, akienda kwa wakala atapata risiti pale. Kwa kila kitu kimekuwa rahisi zaidi. Kwa nchi tunasema inakusanya vizuri makusanyo yake kwa sababu huduma zimerahisishwa. Asanteni sana.
Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi cha Nane Nane Special, hapa ni kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa siku ya leo basi Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza ameweza kutembelea banda hili na kuangalia taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Tunataka tuambie anaonaje maandalizi na namna ambavyo elimu zinavyotolewa katika taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini maelezo yaliyotolewa na wale ambao wamekuja na wizara hii wakitaka Watanzania waweze kufahamu kutoka kwao. Karibu sana.
Asante sana. Kwa ujumla naona maandalizi ni mazuri na watu mlioweka kwenye maeneo yote naona wako vizuri.
Tunaona kuna maboresho ambayo yamefanyika Wizara ya Fedha na Mipango, mojawapo ikiwa ni mfumo wa ukusanyaji GPG.
Asante. Kwanza nikianza na lile la GPG. GPG ni mfumo mzuri sana ambao kwanza unaweka uwazi. Fika kwenye banda pale wanaonyesha mapato yanavyokusanywa kwa sababu ile iko ni real time. Hata nilivyokuwa pale nimeona baadhi ya figa za leo zinaongezeka. Nikamuuliza zimetokana na nini? Akakliki kule kwenye breakdown akanionyesha zimelipwa kutoka TRA.
Akanionyesha na zile control numbers zinavyokuwa generated. Kwa hiyo nadhani ni mfumo mzuri sababu unaongeza wigo wa mapato, lakini unawezesha udhibiti wa mapato pia. Na katika ukusanyaji, unajua cha msingi huwa ni ile trust. Mtu awe na uhakika na uthibitisho kwamba fedha yangu ninayolipa inaingia serikalini na inaenda kutekeleza shughuli za maendeleo kulingana na bajeti iliyopitishwa na Bunge. Kwa hiyo nadhani ni utaratibu mzuri. Wamenijulisha sasa hivi wameshaunganisha taasisi almost zote za serikali mpaka halmashauri. Ameniambia tu kwa baadhi ya secretariats za mikoa hawajaunganishwa, na kwa sababu hazina vyanzo vya mapato vikubwa. Sababu secretariat ya mikoa kwa mujibu wa sheria namba 19 mwaka 97 zimeanzishwa ili kuratibu shughuli nyingine zote za serikali ndani ya mkoa. Kwa hiyo wao sio wakusanyaji wa mapato. Kwa naamini kwa jinsi ilivyowekwa pale, mtu akifika akipata ile elimu anaweza either kama ana changamoto yoyote akapata ufumbuzi, lakini kwa kuangalia zile takwimu mtu anapata faraja na kuongeza imani kwamba fedha anazolipa muda wowote zinaonekana kila sehemu na zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali ambapo zitaenda kutumika kama bunge lilivyoridhia kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya kitaifa kutoka hapa Nyakabindi, Bariadi, mkoani Simiyu. Tupo tena kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kama kawaida yuko mwenyeji wetu ambaye yeye anatupokea na kutuambia ni nini leo wanataka Watanzania wafahamu, ni elimu gani wanaitoa kwa Watanzania leo kupitia kipindi hichi. Karibu sana.
Wizara ya Fedha na Mipango ni wizara ambayo ni kubwa, lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo inahusika nayo. Kwa hiyo katika wizara yetu kuna idara maalum ambayo inahusika na masuala ya wastaafu, masuala ya pensheni, masuala ya udhibiti wa fedha au matumizi ya serikali kwa ujumla. Kwa leo ningependa wananchi wafahamu kwamba katika wizara yetu tuna idara na vitengo vyake ambavyo vinahusika kabisa na masuala ya pensheni, masuala ya wastaafu, yani watumishi wastaafu, lakini ni wa aina gani ningekupeleka sasa kwa maafisa wetu ambao wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu, waeleze wananchi nini hasa tunachokifanya. Lakini wakati tunaendelea huko tumepokea, mimi kama mtaalamu wa masuala ya habari na mawasiliano wa wizara, tumepokea malalamiko kutoka kwa wastaafu kwamba wanatapeliwa sana huko kwenye maeneo yao, wakipelekewa message za simu, wakipigiwa simu kwamba Wizara ya Fedha na Mipango ina watu ambao wanahitaji wapatiwe fedha kwanza ili waweze kuwahudumia wastaafu. Mimi ningependa kuwashauri na kuwahusia wastaafu wote wanaohudumiwa na Wizara ya Fedha na Mipango wasije wakajaribu kuwasikiliza au kuwapa pesa watu wa aina yoyote kwamba wanataka kuwasaidia katika kutekeleza au kufuatilia mafao yao, kwa sababu sisi hapa sio lazima, yani sio kwamba sio lazima, yani haitakiwi mfanyakazi aliyestaafu akatoa rushwa au akatoa fedha kwa ajili ya kuhudumiwa masuala yake ya kustaafu. Sisi tuko wazi, mtu ana shida yake anahudumiwa bure bila kulipa fedha zozote. Kwa hiyo mtu yoyote, mstaafu yoyote, tena ningeomba hili liwafikie wastaafu wote na waambizane huko waliko kwamba Wizara ya Fedha haijawatuma watu wote kuwapigia simu na kuwaeleza kwamba wanatakiwa wawape pesa ili wawasaidie mambo yao. Wao waje moja kwa moja wizarani au wapige simu ambazo zipo tumewapa ili kuulizia masuala yao. Kwa hilo nataka nilizungumze kabla sasa wataalamu wetu hawajazungumza yale ya undani kwamba ni vitu gani hasa, taratibu zipi zifuatwe ili waweze kuhudumiwa vizuri. Karibu sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ndio faida basi ya maonyesho haya. Wizara ya Fedha na Mipango inatumia fursa hii kutoa angalizo kwa wastaafu. Basi tumekaribishwa, twende tukazungumze na wataalamu basi wa masuala ya pension. Karibu tuweze kuwasikia. Mtazamaji wa kipindi hichi cha Nane Nane Special, kama ambavyo tumekaribishwa na mwenyeji wetu hivi sasa, basi tunazungumza na watendaji wanaohusika na masuala ya mafao ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Halifa Kimaro kutoka Hazina, idara ya Mhasibu Mkuu wa Serikali, kitengo cha pensheni. Tuko hapa Nyakabindi, maonyesho 27 Nane Nane kutoa elimu ya pensheni kwa wastaafu wanaotarajia kustaafu, wastaafu waliostaafu na elimu kwa sekta mbalimbali.
Sasa mwaka huu 2020 mmepanga Watanzania wafahamu vitu gani vya msingi sana kutoka kwenu nyinyi kama kitengo ambacho kinahusika na masuala ya pension?
Mambo ambayo muhimu kubwa tulilopanga sisi kwamba wastaafu wetu wanaotarajiwa kustaafu na wadau wa sekta mbalimbali ni kwamba sasa hivi pia kumeingia na mambo ya utapeli, mambo ya wastaafu wanakuwa wanatapeliwa, sijui Namba hiyo sijui tupigie hiyo tukusaidie pensheni zako zitoke kama hivyo. Sisi tunawashauri wastaafu kama hawa wanaotarajia kustaafu, ili kuepukana na mambo ya utapeli, wataarifu waajiri wao hata kwa maandishi miezi 6 kabla kwamba ninatarajia kustaafu. Kwa kawaida mwajiri wake ataandaa nyaraka za ule mtu, kwa sababu yeye ndo anazo toka amemwajiri ule mstaafu na nyaraka zake toka barua ya kwanza ya kuajiriwa na kupandishwa mishahara. Kwa hiyo kinachofuata sasa, wao badala ya kuanza kuhangaika mitaani na kuchukua habari tofauti tofauti, wanatakiwa wao wanamuona mwajiri wao, mwajiri wao ndo atawapa taarifa zote kuhusiana na mafao yao mpaka kiinua mgongo itakapotoka. Lakini hizi habari zingine zingine za mitaani na nini na nini, sijui lete hela nikusaidie, hiyo hapana. Hiyo kwa kweli wakiendelea huko wataendelea kupata tabu.
Basi tumia vile vile maonyesho haya kipindi hichi, wakumbushe wale wastaafu na wastaafu watarajiwa taratibu ni zipi. Hatua ya kwanza unapokaribia kustaafu unatakiwa ufanye hichi, cha pili hichi, cha tatu hichi, afu sisi tutakusaidia kwa hili.
Okay. Kama nilivyosema hapo awali, kitu cha kwanza kabisa mstaafu huwa anatakiwa amtaarifu mwajiri wake kwa maandishi kwamba mimi natarajia kustaafu. Hakika hapo mwandishi wake ata take note na ataanza kufuatilia nyaraka za ule mstaafu. Na akikuta kama zina mapungufu zingine ambazo zipo, labda kuna mapungufu ya namna moja ama nyingine, wataweka sawa dokumenti za ule mstaafu ili ziende kwenye malipo. Kwa kawaida mwajiri akishaandaa zile nyaraka za ule mstaafu zikakaa sawa, atamwandalia hesabu zake, hesabu zake zitakuja kwetu, tutazipitia, tutamlipa hivyo.
Wakumbushe pia basi waajiri kwamba wasiwe wanachelewesha chelewesha hizi taratibu, hakikishe kwamba hata kama wao hawapatikani maofisini wale watendaji wakuu, basi wakasimu majukumu yao ili wastaafu hawa waweze kupata vitu vyao, maslahi yao, hizo pensheni zao kwa wakati.
Mimi nawaambia waajiri kwa kweli kwa hilo, ingawaje ni mara chache sana kukwama labda hivi kwa waajiri, kila kitu kama nyaraka ziko vizuri za mstaafu, mambo yanaenda yamenyoka, mstaafu anapata kiinua mgongo chake kwa wakati inavyotokea, lakini ni mara chache sana. Lakini sasa kitu kingine unakuta labda mstaafu labda alishafanya kazi sehemu zaidi ya moja, labda mstaafu kastaafia wizara fulani ndio mwajiri wake wa mwisho, lakini sasa ule mstaafu labda alishafanya kazi hata mikoani, labda sehemu mikoa tofauti, wizara tofauti, mwajiri wake wa mwisho anatakiwa ahakikishe kwamba kila kule mstaafu wake alikopita akusanye yale mafaili, nyaraka zote za ule mstaafu azilete, azipitie, ndo ajue sasa mtiririko wake pale pale, kama kote kule alikopita vizuri na nyaraka ziko vizuri na dokumenti ziko vizuri, dokumenti za kumhamisha mstaafu, kumrudisha ofisi, kumhamisha na kumrudisha katika wizara moja kwenda nyingine, zile zinatakiwa zote ziko kwa moja, ziunganishwe zote pamoja, uonekane mtiririko. Baada ya hapo kutaonekana hakuna mapungufu na matokeo yake yule atalipwa. Lakini inapotokea pale kumemisi kitu au faili, huenda alienda mkoa fulani, ile faili halijapatikana, kwa kweli itakuja kukwama. Lazima tuunganishe nyaraka zote kwa pamoja, tuangalie hesabu zake, tumlipe.
Asante na kushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi cha Nane Nane Special, hapa ni kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa siku ya leo basi Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza ameweza kutembelea banda hili na kuangalia taasisi mbalimbali ambazo zipo ziko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Tunataka tuambie anaonaje maandalizi na namna ambavyo elimu zinavyotolewa katika taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini maelezo yaliyotolewa na wale ambao wamekuja na wizara hii wakitaka Watanzania waweze kufahamu kutoka kwao. Karibu sana.
Kwa ujumla naona maandalizi ni mazuri, na kwa wataalamu mliowaweka nimepata maelezo ya kutosha, ambacho kwenye maeneo mbalimbali nimekuwa nikitoa baadhi ya comments. Kwa mfano pale nilikuwa naongea watu wa sera zile za fedha. Nafahamu kuna changamoto kubwa tumeshuhudia baadhi ya watu wanaostaafu wanaweka amana au collateral ya zile kadi zao za benki, wanakopeshwa na watu wasio na labda kipato kikubwa. Kwa hiyo wanachukua zile fedha wanapewa mikopo kwa riba kubwa sana. Siku chache zilizopita kuna mtu amekuja ofisini kapewa mkopo wa riba ya 5%. Kumbe ile 5 ni ya mwezi. Ina maana ukipiga kwa miezi 12 maana yake ni 60%. Lakini kwa sababu yule mtu alikuwa hana uelewa. Lakini kuna mzee mwingine amekuja pale amepewa mkopo kwenye benki moja, lakini hana hata mkataba. Kwa hafahamu yale masharti. Na ile benki sasa imeenda ikaongea na PSSSF, wamebloko hata ile michango yake ikija napitiza kule moja kwa moja. Kwa sababu kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani swala la elimu halina mwisho. Ni muhimu kuendelea kutoa elimu kwa watu mbalimbali. Lakini pia nimetoa comments kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano pale eneo la pension tuna wafanyakazi wengi ambao pale ofisini kwangu wamekuwa wakija. Walikuwa kipindi cha utumishi wao walijiendeleza.
Lakini mwanzoni walianza kama kada ya operation service, wakafikia stage wakafanyiwa recategorization baada ya kufuzu vyuo mbalimbali, lakini wakuta sasa hawakubadilisha vile vigezo na kuhamisha mshahara, zile contribution zao zitoke NSSF kwenda PSPF au LAPF kwa kipindi hicho. Sasa unakuta amestaafu, lakini alistaafu kama operation service, alikuwa anachangia NSSF japokuwa amefuzu. Kuna daktari mmoja alikuja pale, lakini wakati anafanyiwa recategorization ana barua imemtaja sasa atakuwa permanent and pensionable baada ya kuhama kutoka NSSF, kutoka kwenye kada ya operation service kama mhudumu, amekuwa sasa daktari, ni wa yule assistant medical officer AMO. Lakini sasa kwa sababu hawakuhamisha ile category ya mshahara, ameendelea kuchangia 10% NSSF, lakini alivyostaafu sasa amepewa zile fedha zake, anashindwa kupata zile za kila mwezi, na akijikompea na madaktari wengine waliosoma kama yeye, anakuta wale wenzake wanaendelea kupata mafao zaidi. Kwa ni vitu ambavyo kama elimu lazima iendelee kutolewa.